Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Amma ba'd, suala: kwa nini mtumi aathir binadamu wengi waweze kumfuata? Kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallama wata kwamba ametumilizwa na Mwenyezi Mungu, lakini alikuwa na viigizo za kuathiri mtu aweze kukufuata na aweze kuamini. Miongoni mwao ni kujiamini nafsi yako, ambayo Waarabu wanakuambia athiqatu bin nafsi. Wewe mwenyewe ukajiamini ya kwamba ni kiongozi, na haimaanishi kujiamini kwamba ni kiongozi kwamba wataka ule uongozi, la, bali pana mambo fulani ambao ukiwa nao ndio huambiwa wewe una athiqatu bin nafsi katika uongozi. Mambo hayo ni kwamba ni wewe huwezi kuwahadhil umma wako au raia wako, yani kuwatoa nusurani, ukaata katika mataa mida. Tunao kiongozi tumefuata, ghafla tukamwona kiongozi kama yule ameata le uongozi, ametutupa pasina kuelewa, pasina kufahamu, kwa mambo fulani, ima kwa fikra ya mtu au kwa uoga au kwa pesa, kupewa pesa kuweza kuwata ule uongozi na kuwatoa nusurani watu wake. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallama yeye hakuteteka na fikra ya watu, wala hakuteteka katika uongozi wake na uoga wala na pesa. Walipokuja Makureshi kutaka kumjalia Mtume aate ule uongozi, wakamwambia tutakupatia lolote ambao walitaka, ikiwa ni dunia, ikiwa ni pesa. Jawabu kubwa Mtume aliyojibu ni kwamba law wada'u shamsa ala yamini wal qamara ala yasari ala an atruka hadha al-amru ma taraktu. Wata pesa, jua mkaliteremsha mkaniweka mkono wa kulia, mwezi mkauteremsha mkaweka mkono wa kushoto, mimi ni ate hili sitoliata. Huo ndio uongozi, ndio kiigizo kama hiko kiwa nacho unabudi watu wakufuate, na viko vingi, lakini insha Allahu tutaeleza wakati mwingine.